Lakini sababu ya pili, kama mnavyofahamu, huu ulikuwa mradi wa mwisho kabisa kuwekwa jiwe la msingi na hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli. Aliweka jiwe la msingi tarehe 26 Februari mwaka huu. Hivyo basi hapa leo kuuzindua mradi huu ni faraja kubwa sana kwangu kwamba tumeendelea kumuenzi na shughuli alizoziacha. Hii sio tu, jambo hili sio tu linaendeleza kauli mbiu yetu ya kazi iendelee, bali pia ahadi yetu ya kudumisha mazuri ya awamu zilizopita, kuendeleza mema yaliyopo na kubuni mengine mapya. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, sababu ya tatu ambayo imenifanya nifurahi kuwepo mahali hapa leo ni kwamba kama nyote mnavyofahamu, hivi karibuni bunge letu tumepitisha mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka 5 unaoanzia mwaka 21-22 hadi 25-26. Na kauli mbiu ya mpango huu ni kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Uzinduzi wa kiwanda hiki unaendana kabisa na kauli mbiu hiyo na ni kuunga nguvu kwenye ile sera yetu ya Tanzania ya viwanda. Hongereni sana Jeshi la Polisi. Lakini pamoja na mradi huu, nimemsikia IGP, kuna mlolongo wa viwanda kadhaa na miradi mingine mingi ambayo inapangwa kutekelezwa, nami naomba niwatie nguvu na mtekeleze miradi hiyo kwa nguvu zote. Nimejulishwa kwamba mradi huu umejengwa kwa kutumia force account na kwa kiasi kikubwa kimeweza kupunguza gharama za ujenzi wa kiwanda hiki. Gharama halisi kama kiwanda kingejengwa na mkandarasi ni shilingi bilioni 1 na milioni 400, lakini gharama zilizotumika kwa kutumia force account ni shilingi milioni 666 na laki 4. Ni hatua nzuri sana na hongereni sana Jeshi la Polisi. Na ni imani yangu kwamba mtaendelea hata kwenye miradi mingine kutumia njia hii ili kupata ufanisi, kuweka miradi mingi zaidi bila kupunguza sifa na viwango vya miradi au vya viwanda vinavyojengwa. Mbali na kutoa ajira, kiwanda hiki kitazalisha jozi 125,200 za sare za askari na pia kitashona sare za Auxiliary Police Service pamoja na sare za makampuni za ulinzi binafsi. Sasa ili muweze kufanya hii hasa kwenye kampuni za ulinzi binafsi na majeshi mengine, inabidi muoneshe mfano mzuri. Nashukuru wakati natembelea kiwanda nilioneshwa uniform za awali zilizoanza kushonwa na kudariziwa na kiwanda. Ni nzuri mno. Kwa hiyo kama mtaendelea, lakini hata mimi naona nimewekewa ya kwangu pale. Sasa sijui nitaivaa wapi, lakini nitaivaa. Kwa nataka niseme muoneshe mfano kwenu wenyewe, waone mmevaa, mmependeza, ili majeshi wengine waje kwenu. Lakini nami niungane nawe niombe vikosi vingine vya ulinzi kushona hapa, tugawane sekta, tukikuze vizuri kiwanda cha Jeshi la Polisi ili vikosi vingine vote, majeshi mengine yote yashone sare zao hapa. Lakini vikosi vingine navyo vifanye kazi ambazo zitakuwa hazifanywi na kikosi kingine, ili kila kikosi kiwe na sekta maalumu kinachofanyia kazi. Najua magereza kwa mfano wana kiwanda cha ushoni, lakini pia wamejiweka kwenye bidhaa za ngozi. Kwa hiyo wangejielekeza zaidi kwenye bidhaa za ngozi, ikawa ndio sekta yao, pamoja na yale madogo madogo ya kilimo wanayoyafanya, na jeshi jengine jengine, lakini ushoni wote tuchange nguvu, tukuze kiwanda hiki kishone sare zote zitakazotakiwa. Kwa nimesema pia kwamba hii sio tu kwamba itaokoa fedha za serikali, lakini itaongeza mapato kwa Jeshi la Polisi. Muhimu zaidi ni kwamba kiwanda hiki kitasaidia kudhibiti uingizaji au matumizi holela ya sare za askari na hivyo kuimarisha usalama wa raia na mali zao. Sababu tunajua kuna visaresare vinatembea huko, watu wanavaa, Kutishia watu na kufanya mambo ambayo hayaeleweki. Nirudie tena kulipongeza Jeshi la Polisi kwa kujenga kiwanda hiki. Nafarijika pia kuona kwamba vyombo vingine vya ulinzi na usalama kama nilivyosema JWT, JKT na wengine wana viwanda vyao, lakini kama nilivyosema nguvu tuiweke hapa, wengine washughulike na mengine. Huu ndio mwelekeo tunaotaka. Vyombo vya ulinzi vina nafasi kubwa ya kushiriki na kutoa mchango kwenye shughuli za kiuchumi, ikiwemo ujenzi wa viwanda bila kudumaza kazi za msingi vya vyombo hivyo. Nitumie fursa hii kuahidi kuwa serikali itaendelea kutengeneza mazingira bora kwa ajili ya ustawi wa sekta ya viwanda, ikiwemo kutoa vivutio mbalimbali vya kikodi na visivyo vya kikodi. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Inspekta Jenerali wa Polisi, maafisa na askari, mbali na kushiriki kwenye shughuli za kiuchumi, Jeshi la Polisi lina dhamana kubwa ya kulinda usalama wa raia na mali zao. Napenda kutumia fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza askari wetu wa jeshi letu la polisi kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya. Sio siri kuwa hali ya usalama tulionayo hivi sasa nchini inachangiwa kwa kiasi kikubwa na kazi nzuri inayofanywa na jeshi la polisi pamoja na majeshi mengine kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama. Na hii inathibitishwa na takwimu ambazo Inspekta Jenerali wa Polisi ametueleza hivi punde. Kuna upungufu mkubwa wa makosa, lakini mbali ya upungufu wa makosa kuna upungufu pia wa fedha zinazokusanywa kwa sababu makosa yamepungua. Sasa hapa nataka niseme neno kidogo kwamba Jeshi la Polisi, sheria zetu tunazozitunga ni sheria za udhibiti. Sasa tusijielekeze sana kutumia sheria na ile component ya makosa na adhabu kwamba ni kitega uchumi kwa ajili ya jeshi letu. Zaidi zitumike kudhibiti zaidi kuliko ukusanyaji wa faini na tozo nyingine. Na hapa nihimize suala zima la elimu kwa raia, na niwashukuru kwamba nakuwa naona vipindi vyenu vya ubu usalama nini kwa raia, usalama wa barabarani na usalama wa raia. Nishukuru sana kwa vipindi vile, elimu inatoka, lakini naomba muongeze jitihada ili wananchi zaidi wawasikie na wawaelewe ili kupunguza haya. Ni vyema kwa sababu najua kiwanda hiki kimejengwa kwa pesa hizo pengine, lakini ni vyema tukajielekeza kwenye elimu zaidi kuliko kuzitumia sheria kama vitega uchumi. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, pamoja na pongezi hizo, ni wazi kuwa changamoto za kiusalama bado zipo. Nieleze kuhusu wanaojaribu kina cha maji kama nilivyosema, kwa kutaka kurejesha vitendo vya ujambazi hapa nchini. Nampongeza IGP kwamba baada ya kauli yangu ile pale Mlimani City tarehe 7 Mei, tarehe 8 Mei alikutana na maafisa wa polisi ili kuweka mikakati ya kukabiliana na hali hiyo. Ni matumaini yangu kuwa tutaona matunda ya mkutano huo, ingawa bado tunasikia vijitaarifa taarifa hawa watu wanaendelea kubonyeza. Naomba muwe wagumu, wanapobonyeza pasibonye. Mliweza kule nyuma, hamna sababu ya kushindwa sasa hivi. Naomba sana jeshi la polisi mjipange vizuri kukabiliana na hawa wanaotaka kuwajaribu. Na hii sio hapa Dar es Salaam tu, bali ni nchi nzima. Na hapa niwe mkweli kwamba miongoni mwa vigezo utakavyovitumia kuteua au kutengua makamanda wa mikoa ni udhibiti wa vitendo vya ujambazi ikiwemo kutumia silaha. Hii nayo itakuwa moja kati ya vigezo. Najua IGP umeniletea majina kadhaa kwa ajili zile kamisheni mbili ya fedha na logistics na ile kamisheni nyingine, lakini hiki kitakuwa kimoja kati ya vigezo nitakavyotumia. Lakini ukiachilia mbali ujambazi, yapo matukio mengine ya kiusalama ambayo bado yanaendelea kushamiri. Kwa mfano, tumemsikia IGP Sirro akisema kwa vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia vimekuwa vikiongezeka, na ametuambia namba zake hapa kwa mwezi Januari hadi Aprili mwaka jana 2020 vilikuwa 398 na kipindi hicho hicho mwezi huu ni 458. Kwa hiyo kuna uongekezaji wa vitendo hivyo. Na hapa nitoe wito kwa jamii kuweka mkazo zaidi kwenye masuala ya malezi, kwa maana vitendo hivi vinatokea ndani ya familia zetu. Vinavyotokea kugusa familia au ukoo, ndani ya ukoo, mambo yale yanafichwa fichwa, na kama yanafichwa fichwa, watendaji wataendelea tu kutenda akijua kwamba yatazungumzwa, atatozwa faini kifamilia na yataishia hapo. Niombe sana jamii ya Kitanzania kujitokeza sasa kufuata vyombo vya sheria ili tusaidiane, tuchangie wote pamoja kwenye kukomesha vitendo hivyo. Sambamba na hilo, nilihimize jeshi la polisi kutoa mkazo au kulipa mkazo swala la usalama barabarani, kama nilivyosema mwanzo kwamba faini sawa, lakini zaidi elimu. Lakini katika hilo ni washauri pia kwamba muanzishe mfumo wa kielektroniki ambao utasomeka nchi nzima, ili dereva akifanya kosa eneo moja liingizwe kwenye mfumo huo na lisomeke kwa nchi nzima, na baada ya kusomeka ndipo aidha atozwe kodi au kosa lile liingie kwenye listi ya makosa ambayo yakifika matatu manne ananyang'anywa leseni. Hii labda kidogo italeta heshima, lakini kwa sababu akifanya Dar es Salaam, kesho anakwenda kufanya Morogoro, kesho kutwa yuko Dodoma, na hayasomeki, hayasomani, wanaendelea kufanya makosa. Niwaombe pia muweke mfumo huu ili muweze kudhibiti ajali za barabarani. Lakini pamoja na hilo, nizungumzie suala la wanaopata ajali. Wanaopata ajali wanaumia kwa viwango tofauti tofauti. Mwingine anaumia anapofika hospitali inabidi ashughulikiwe haraka, lakini sheria yetu ni kwamba hawezi kuhudumiwa mpaka iende PF3. Watu wanafia pale hospitali. Mtu anapopata ajali, wanaomuokota ni kupaniki mbio hospitali, hawakumbuki kurudi kwanza polisi. Kwa hiyo niombe sana hii sheria muiangalie kwamba mtu anapofikishwa hospitali apate huduma, mambo mengine ya kipolisi yaendelee. Tunapoteza watu kwa sababu ya kipengee kidogo cha PF3, tunapoteza uhai wa mtu. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, mbali na makosa hayo, jeshi la polisi limezungumzia pia suala la kuongezeka au kuongezewa uwezo kwenye masuala ya sayansi na teknolojia. Hili ni jambo muhimu sana, na kama mnavyofahamu, kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, yapo makosa mapya yamejitokeza yakiwemo ya wizi wa mtandao. Na hapa nataka niseme ukweli tu kwamba kuna mambo huwa yanatushangaza. Kwa mfano, mtakumbuka kwamba kulikuwa na sheria wote tufanye usajili wa namba zetu za simu na tuweke vidole na mambo yote ili mtu ajulikane ni nani anatumia hiyo namba. Lakini pamoja na hayo, pamoja na usajili huo, bado vitendo vya utapeli wa wizi kupitia mitandao unaendelea na unashamiri, lakini hatusikii watu wamefikishwa mahakamani kwa ajili hiyo. Sasa najiuliza, ule usajili ulikuwa ni kiini macho au ni nini? Kwa sababu kama tumesajili vile, kila namba inajulikana, na kama kuna namba zisizojulikana zinatolewa na shirika gani la simu? Naomba msimamie hilo mkishirikiana na taasisi ya mtandao wa serikali, lakini pia TCRA na taasisi nyingine za fedha za umma na binafsi, yakiwemo mabenki na makampuni ya simu kushughulikia suala hili. Wizi wa kimtandao huo unafanywa ndani au ni makosa yanayovuka mpaka, lakini yapo Tanzania na naomba yasimamiwe. Aidha, napenda kutumia fursa hii Kuwahimiza kuendelea kushirikiana na taasisi nyingine za hapa nchini, majeshi ya polisi ya nchi jirani, pamoja na taasisi za kipolisi za kimataifa kama ulivyozitaja IGP, EAPCO, SAPCO, APCO, ikiwemo pia Interpol. Na najua mnafanya kazi nzuri sana na Interpol. Lakini mshirikiane nao katika kushughulikia uhalifu wa kimataifa kama vile biashara haramu ya binadamu, dawa za kulevya, usambaji wa silaha na bila kusahau matishio ya ugaidi. Kwenye suala la wingi wa mahabusu, labda niseme kwamba jana wakati nikiapisha majaji nililigusia hili, uharakishwaji wa kesi, na nimezitaka taasisi zote kiwemo jeshi la polisi ambalo uchunguzi unaanza kwenu kuharakisha chunguzi za kesi mbalimbali zilizopo ili kuharakisha kesi kusikilizwa na aidha kufutwa au mtu kuhukumiwa ipasavyo. Lakini pia niongee na jeshi la polisi nanyi kupunguza kesi za kubambikiza. Kuna mlolongo mkubwa wa makesi ya kubambikiza. Sasa huu ukipungua nayo na mahabusu kule ndani watapungua, kwa sababu wengi wapo wanasubiri kuhukumiwa, kesi haiendi, ushahidi hakuna, mpelelezi anashindwa kupeleka kesi kwa sababu hakuna ushahidi. Kwa hiyo niombe sana, nilizungumza hili na TAKUKURU na wameweza kufuta kesi 147 ambazo waliwabambikizia watu mbalimbali huko. Kwa hiyo nanyi jeshi la polisi jikagueni, kama kuna za aina hiyo nazo zifutwe ili tupunguze wingi wa mahabusu kule kwenye majela yetu. Ndugu zangu na viongozi mliopo, nimekuja hapa kuzindua kiwanda cha ushonaji cha jeshi lenu. Lakini kabla sijahitimisha hotuba yangu, katika maelezo yake ya IGP Sirro amewasilisha baadhi ya maombi ikiwemo kibali cha ajira, kuongezwa kwa vituo vya polisi, makazi na vitendea kazi. Napenda niwaahidi kuwa serikali itajitahidi kushughulikia maombi mlioyawasilisha. Kila mkichangia kwenye uchumi, tukikusanya kodi nyingi, haya matatizo yote tutaweza kuyaondosha. Kwa niwaahidi, wakati serikali inajipanga kusaidiana nanyi kuondosha changamoto hizi zinazowakabili, naomba nanyi mkaze buti katika shughuli za kiuchumi ili tuweze kuchangia zaidi na tuweze kuondosha kero zinazotukabili. Lakini niseme kwamba leo nimefurahishwa sana nilivyoona kile kiwanda. Zaidi nilivyoona, kumbe kulikuwa na vitu vidogo vidogo, vipande vya kufumwa, sijui vyeo mnavyobandikwa, vinembo vya bendera, vote vilikuwa vinafanywa na mkandarasi wa nje. Lakini leo mnaweza kufanya wenyewe. Limenifurahisha sana. Na najua kama mmeweza kuhifadhi pesa zile zisiende nje, mnaweza mkafanya makubwa zaidi na mkahifadhi pesa kubwa zaidi. Lakini nimeona pia pale buti kwenye ile ambayo seti niliyotayarishiwa kuna viatu vizuri sana. Na najua viatu vile vimeagizwa kutoka nje. Nadhani jeshi la polisi hamjaanza kuzalisha viatu. Sasa niwaombe kama nilivyoomba majeshi mengine kuleta nguo kwenu sare zao, muwape magereza kazi ya kutengeza viatu vyenu ili sasa tusimamishe kuagiza viatu kutoka nje. Magereza nanyi mjipange vyema, mtoe viatu ambavyo vitafikia sifa na viwango vinavyotakiwa na majeshi mengine. Badala ya kujitawanya kufanya mambo mengi, bakini kwenye vifaa vya ngozi ili mfanye vizuri kwenye eneo hilo. Napenda niwaahidi kuwa serikali itajitahidi kama nilivyosema kushughulikia maombi mlioyawasilisha, na jeshi la polisi niwapongeze kwa kazi kubwa mnayoifanya, na hivyo basi kwa kuwa mnafanya kazi nzuri, ni wajibu wetu kuhakikisha tunaliwezesha jeshi ili liendelee kufanya kazi zake kwa vizuri zaidi. Na wito wangu kwenu, kama nilivyosema, endeleeni kuchapa kazi, muwe na uzalendo, bidii na uweledi, uaminifu na uadilifu. Nimesikiliza wimbo wenu.
Ulikuwa wimbo mrefu kidogo. Nikawa naangalia umri wa wanapolisi wanaoimba ule wimbo. Sikushangazwa na bendi kwa sababu kazi yao ni kuimba, lakini nikaona umri mbalimbali, rika mbalimbali zinauimba tena wote, maneno yote. Nikasema polisi wangekuwa na hifadhi na sheria zetu hivi hivi, wangekuwa wazuri sana. Lakini wapongeze kwa wimbo ule. Nimeusikiliza maneno yaliyomo, ni haya niliyoyasema sasa hivi kwamba jeshi la polisi lifanye kazi kwa uzalendo, bidii, uweledi, uaminifu na uadilifu. Na ndiyo maneno yalokuwemo kwenye wimbo wenu. Sasa kama wimbo wenu wenyewe unasema maneno haya, tutashangaa kuona askari polisi wanakengeuka maneno haya, wanayakengeuka maneno hayo. Kwani waombe viongozi wote wa jeshi la polisi kulinda taswira yenu ya jeshi, kwa sababu wapo wachache ambao wanakengeuka na kulitia doa jeshi la polisi. Kwao ni kuhimize IGP na viongozi wenzio msimamie nidhamu ndani ya jeshi ili ule wimbo mliouimba uwe wa kweli na sio kuimba tu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, tayari kiwanda nilishakifungua, ndio nikaja hapa. Niwashukuru sana kwa shughuli hii na nimwombe Mwenyezi Mungu abariki na atie baraka njema katika kiwanda chetu, alibariki jeshi la polisi na Mungu aibariki nchi yetu Tanzania. Na nawasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Rais, makofi mengi sana.